Wilaya ya Magharibi. Mgombea urais wa tiketi ya chama cha UPDP Hamadi Mohamed Ibrahim amewataka wananchi visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuendelea kudumisha amani na utulivu uliopo wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Hafizi Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Ametoa wito huo wakati akizungumza na vyombo vya habari. Amesema kuwa maendeleo yoyote duniani hayapatikani bila kuwepo kwa amani na utulivu katika nchi, hivyo amesisitiza wananchi kushiriki katika upigaji wa kura kwa njia ya amani.
Na athari zitapotokea, kurudi nchi ikawa salama inachukua miaka mingi sana. Ndugu zangu, angalieni mifano ya nchi nyingine ambazo tumepakana nazo, jinsi ambavyo waraia wanateseka. Angalieni Somalia. Angalieni Somalia tangia ameondoka Siad Barre pale madarakani kwa mambo haya ya ukabila, mpaka leo nchi ya Somalia haijatulia. Ni miaka mingapi sasa? Kumbukeni hilo. Lakini angalieni Sudani leo. Iangalieni Sudani leo, tangia imetokea migogoro ile mpaka leo ni miaka mingapi? Watu wanaendelea kupigana, watu wanakosa kula, wanakosa sehemu za kuishi. Mifano hiyo hatuizungumzi kwa ajili ya kumtisha mtu. Tunaleta mifano hiyo ili binadamu atafakari yeye mwenyewe fikra zake na maarifa yake, asikubali kuchangiwa akili ambazo zitaleta madhara kwake na kwa nchi yake. Ndugu zangu, iangalieni Kongo leo. Ndugu zangu, mwangalieni baada ya kuondoka Saddam kule Iraq. Angalieni sana, mpaka leo hizo nchi hazijatulia. Ndugu zangu, angalieni baada ya kuondoka Assad kule Syria, mpaka leo ni machafuko kwenda mbele.
Aidha, amefahamisha kuwa Tanzania imepiga hatua kimaendeleo kwa sababu ya kuwepo kwa amani.
Nchi yetu jamani ina amani, lakini nchi yetu imepiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Sasa tulipotokea na tulipo leo ni tofauti. Leo njoo katika mji wa Zanzibar, utembee hapa Zanzibar, utaona mabadiliko makubwa. Nenda Pemba, ukatembee Pemba, utaona mabadiliko makubwa. Yaliyopo ni faida kwa watu wetu na nchi yetu. Tusidharau haya ambayo tuko nayo. Wewe ukiambiwa tumejenga hospitali za wilaya unakasirika. Ukiambiwa tumejenga masoko unakasirika. Ukiambiwa tumejenga mashule ya magorofa wewe unakasirika, unaumia. Hizi ni faraja kwetu. Tunaofaidika na mahospitali hayo ni Wazanzibari. Tunaofaidika na masoko hayo ni Wazanzibari. Tunaofaidika na mashule hayo ni watoto wa Kizanzibari. Ndugu zangu, mabarabara yaliyokuwepo hapa nchini kwetu ni kwa ajili ya faida yetu, kurahisisha safari zetu.
Naye makamu mwenyekiti wa chama hicho Abdallah Mohamed Khamis amevipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kuitunza amani ya nchi, huku akiwataka wananchi wenye sifa za kupiga kura kujitokeza kwa wingi kutumia haki yao ya msingi ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka ambao wataliongoza taifa katika miaka 5 ijayo.
Kwa hivyo mimi ninachosisitiza, tarehe 29 ikifika ndio siku ya kupiga kura wa wananchi wote. Hii mambo ya tarehe 28 ni watu maalumu, na hii imepitishwa ndani ya katiba. No. Kwa sababu vikosi, yaani najumlisha vikosi vyote vya ulinzi, sababu na wafanyakazi wa tume. Hivyo kweli mfanyakazi wa tume ataacha daftari pale akapiga kura yeye kwanza? Hawezi. Kikosi cha ulinzi uchampo bububu, kuna vurugu. Wewe utaacha kwenda kushughulikia huko uje upige kura? Ndio maana serikali ikaamua.
Hafiz Suleiman, Sunet TV.